Mimi mama yangu anaitwa Serina Ikonanga, hakuenda darasa, hakusoma. Mimi siwezi nikamkana mama yangu nijifanye yule mama alikuwa anafanya mama yangu asilale, bibi wa pili, sasa atakuwa bwana nini mama yangu kamili, kwa sababu najipendekeza kwa jamii fulani. Hiyo ni utoto na ni upuzi. Uchumi uliangushwa katika taifa la Kenya, ikaonekana Jirongo na vijana ndio wameangusha taifa. Nimevumilia miaka 30. Watu wa Goldenberg ndio waliangusha uchumi wa taifa la Kenya, na mmoja wao ni ndugu yangu, na Saitoti alilia 5.8 billion mpaka akafa. Na kwa sababu ni ndugu yangu, nikajua yeye amefanya dhambi, wacha nivumilie tu, wacha nivumilie tu. Lakini sasa huwezi kuendelea kufanya dhambi baada ya dhambi. Mimi nimesema tukiwa na wenzangu, ndugu yangu akitaka kuwa rais nitamsaidia. Sikujua jamii yangu imekuwa tomatoes, ambapo tuko kwa soko tunauzwa kwa Bwana William Ruto. Hizi pesa tutatafuta mpaka siku gani? Hii mali tutatafuta mpaka siku gani? Mimi na maomba msamaha nyinyi Wakamba. Hii maneno nataka kusema kule nilizaliwa Western, sio hapa. Lakini nawaambia Mungu si Athumani. Ametuondolea wafisadi, amewaweka pamoja waende. Mimi nilikuwa kwa serikali ya Moi na nikakuwa waziri wa Moi. Mimi nataka siku moja mtu asimame aseme Jirongo alichukua shilingi moja. Hakuna. Muangalie mali ambayo nimekuwa nayo, napigana na serikali wanilipe, mnionyeshe ni gani nilipewa na Rais Moi. Hakuna mali ambayo nimenunua. Hawa wamezoea vitu ya bure, kila kura ni biashara. Na mimi nashukuru Mheshimiwa Kalonzo umesimama imara. Tutembee pamoja kwa sababu katika taifa hili bado tuna wanaume wa haki. Katika taifa hili bado tuna wanaume wanataka taifa la Kenya liende mbele. Mimi na chama changu cha United Democratic Party UDP, tukiwa na Wiper, tukiwa na KANU, tukiwa na chama cha Martha Karua na Kenya, tukiwa na Bwana Muturi DP, tunataka tuketi pamoja na Wakenya wengine. Hatutaki kujaribu, hatutaki raundi 2. Tunataka tuketi pamoja na wengine, tupige hesabu, tujue tutapata namna gani asilimia 60, asilimia 65 au asilimia 70 raundi ya kwanza tutengeneze serikali.
Ikibamba sana, wapi nduru wewe?
Mimi nawashukuru, sitasema kuliko hapo.